Naam, basi huku hayo yakijiri, ujumbe wa kimataifa wa kudumisha usalama nchini Haiti unaoongozwa na polisi wa Kenya na wenzao wa Haiti unaendelea kupata mafanikio makubwa huku biashara zikifunguliwa taratibu na magenge yakitoroka kutoka maeneo ambayo maafisa wa usalama wamekita kambi. Maafisa hao wanahusisha mafanikio hayo na doria zao za kawaida za mchana na usiku.
Watu wa Haiti wana matumaini. Miji yao ambayo kwa miaka na mikaka imekuwa ikisalia mahame huku machafuko na mauaji yakitawala, sasa inashuhudia shughuli chungu nzima za kibiashara. Masoko ya hadhara yamefunguliwa kwa mara nyingine, wachuuzi wamerejea biasharani, huku wafanya biashara ndogo ndogo wakiendeleza biashara zao bila hofu.
Ça, c'était vraiment.
This market was not as open as now. Circulation in terms of the population, the vehicles that are passing here were not there. But now the situation has improved, and that is why you can see so many people doing walking around and doing a little bit of business just to sustain themselves.
Imesemekana mafanikio hayo yametokana na doria za mara kwa mara za usiku na mchana zinazoendelezwa na kundi la maafisa wa usalama kutoka mataifa mbalimbali kwa ushirikiano na polisi wa kitaifa wa Haiti katika miji kama vile Cite Soleil, Downtown, Solino na Vive Michel.
Siku tunaangaliaga sana sana zile estate ambazo ziko na watu, gangs wasiingie, kwa sababu mchana wanakuaga wamejifisha, lakini ni easier sana ku penetrate through the night. So that's why uliona mahali tuliingia, ilikuwa ni residential area, but pale kando walikuwa wameerect barrier, ndio ile watu wamechelewa kutoka town wanasimamishwa na wanapola wao.
Wakati kundi la kwanza la maafisa wa polisi walipowasili nchini Haiti mwezi Juni mwaka 2024, biashara nyingi katika sehemu hizi ambazo zilitawaliwa na magenge ya wahalifu zilikuwa zimesambaratika kutokana na mashambulizi na uharibifu uliotekelezwa na magenge hayo. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.